Siku ya leo tuko nje ya Mwanza, hatuko Mwanza na tulianza safari yetu siku ya jana, na hii ilikuwa ni kwa sababu tuliambiwa kuna kisiwa kilichoibuka baada ya kufika hapa tulipo, na kile kilichotuleta hatukufanikiwa kukifanya, hivyo ilibidi tulale na tumeamka salama, na sasa tunaianza safari yetu. Tuko wapi? Kiliibukia wapi? Tuko na mwenyeji wetu. Unaitwa nani?
Naitwa Juma Shinje.
Juma, hapa panaitwa nini?
Hapa ni Bupandwa.
Bupandwa wilaya gani?
Buchosa.
Kuna nini kilichoibuka hapa hivi karibuni?
Ni kisiwa.
Aha, Stefano, hebu tuambie nini kilichotokea kwenye eneo lenu hili?
Baada ya kufika pale tukakuta tu kisiwa kipo pale kikubwa.
Una habari kama kisiwa kimehama kilipokuwa?
Kimehama kikaelekea tena kijiji jirani.
Kuhama kwake uliambiwa kilihamahama vipi?
Yani hapa hakieleweki, yani kiliamka tu kuja kufika jioni hivi tukakuta kisiwa kipo.
Na wewe uliwahi kuvuka kwenda kwenye kile kisiwa? Ulivyoenda uliona nini?
Mle kuna mambo mengi.
Kama?
Kuna miti, vichuguu na kadhalika, vimo vingi tu mle.
Nasikia watu mlikuwa mkienda kule mnatoka na majani, mnatoka na udongo, mnatoka na kila kitu ambavyo mna imani kwamba vitawasaidia kwenye maisha yenu. Wewe vipi, ulitoka na nini?
Mimi siwezi kutoka na pale kwa sababu hiyo imani ya kishirikina.
Shukrani, amesema imani ya kishirikina. Basi tutaondoka hapa, tutakwenda kule ili kwenda kumalizia kile kilichotuleta, kwa sababu jana tulifika na tulipofika eneo husika ambalo kisiwa kilikuwa, tuliambiwa kisiwa hicho kilishaondoka, na leo tutakitafuta kilipo. Hii ni Nitetee Foundation, Nitetee Sauti ya Mnyonge, ikikujia moja kwa moja kutoka Buchosa, na tunawashukuru sana wale wote ambao wametupa support. Tunawashukuru Channel 10 kwa sababu bila wao sisi hatuwezi kuonekana, lakini pia tunashukuru crew nzima ya Nitetee Foundation tukiwa tumeongozana na Hamza Juma pamoja na Hatua Pro Ezron. Sharab nyingi sana kwenu. Kwa hiyo kile kisiwa nafikiria kiitwe jina gani?
Kile kisiwa, kisiwa cha maajabu.
Kisiwa cha maajabu.
Kweli. Mimi naitwa Doto Sylvester.
Kile kisiwa nafikiria kiitwe nini? Kipewe jina gani?
Kisiwa cha maajabu.
Cha maajabu. Sasa tunakitaje cha maajabu?
Yaani maajabu ya Musa.
Maajabu?
Maajabu ya Musa.
Maajabu ya Musa. Okay, mtazamaji, sasa tunaondoka tunaelekea kule kwenye kazi yenyewe. Hapa tunaweza tukapata chai, yawezekana tujaribu kusogea tuangalie. Jamani, habari za kwenu? Mko poa? Mbunge wenu hapa nani?
Na hicho kisiwa kilikuwa kimeshawahi kutokea hapo. Ameingia kwenye mamlaka na kisiwa kimetokea, ina maana Eric Shigongo.
Kwa hiyo kisiwa tukipe jina la Eric Shigongo bro.
Eric Shigongo. Eric Shigongo.
Jamani, wana Buchosa wamesema kisiwa kiitwe Eric Shigongo. Umeweka nini?
Sukari.
Wazee mko wapi mnakunywa kahawa? Njoo baba, njoo unywe kahawa. Mbona wengine naona sio wazee? Shikamoo.
Mara jambo.
Mbona unanikwepa?
Hapana, sijakukwepa mama yangu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Edward.
Edward, wewe ni mkongwe hapa Buchosa.
Ndiyo.
Tangu umezaliwa ulishawahi kusikia kijiji nani kisiwa kimeibuka?
Hakuna, sijakisikia. Nimekisikia jana na leo.
Umekisikia jana na leo. Umesikia nini?
Nimesikia kwamba watu walikwenda na kisiwa. Nilisikia na watu walikwenda na kisiwa.
Aha. Wazee kama nyie, mnadhani kile ni nini? Ni dalili za nini?
Hatujui kwamba ni dalili za nini.
We mke wako yuko wapi?
Mke wangu yuko nyumbani.
Sasa mimi nataka kuwa mke mdogo, unaonaje?
Na wewe nikafurahi ukawa mke wangu.
Na mimi nikawa mke wako.
Ndio.
Nipe tano mwanangu. Safi sana. Eti unaweza kutoa kofia wakuone vizuri? Safi. Wewe una watoto wangapi?
Na watoto 7.
Mzee anakumbatia mic balaa. Una watoto wangapi?
Watoto 7.
Wako wapi?
Wako nyumbani.
Aha. Rais wa Tanzania anaitwa nani?
Rais wa Tanzania anaitwa ni Mama Mlezi.
Nani?
Mama Mlezi.
Mama?
Mama Mlezi.
Rais wa Tanzania anaitwa Mama Mlezi. Sasa si kama mtamsikia manake mzee ana. Okay baba. Sasa hii wanunulie wenzio chai kahawa.
Nashukuru, nashukuru sana.
Haya.
Wazee wenzangu, wazee wenzangu tujikusanye.
Asante. Unasema?
Wazee wenzangu tujikusanye tukanywe kahawa.
Jamani asanteni. Mtazamaji, safari yetu imeanza, kumepambazuka, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tumejaribu kuongea na wadau mbalimbali ambao wako hapa wilaya ya Sengerema Buchosa, lakini tumejaribu kuwauliza mnafikiria kisiwa kile kipewe jina gani? Wengi wamesema kisiwa cha maajabu, lakini wapo waliosema wakipe jina la Eric Shigongo ambaye ni mbunge wao. Hongera sana kaka yangu Eric. Inaonekana unafanya kazi vizuri bro. Hata kisiwa kinataka kupewa jina lako. Mashallah. Mwenyezi Mungu akulinde brother. Okay, tunaendelea na safari yetu, na kwa sababu wenyeji tuliowapata tuliwaacha kule kilipohama, tutakwenda moja kwa moja sehemu ambayo kisiwa kilipokuwa. Alafu tutapata sasa njia kutokea pale kwamba tunatakiwa kwenda wapi kisiwa kilipohamia. Na hapo tutakapofika tuambiwe kilishafika Mwanza, tutajua hatujui. Unaitwa nani?
Naitwa Isaac.
Bwana, tumelala. Jana ulikuwa unakumbuka tulikuja hapa mkatuambia kisiwa kimefanyaje?
Kimehama.
Kimeenda za?
Kimeenda zake.
Okay, haya hatukuondoka kurudi mjini. Tukaona tulale ili tutimize kile ambacho kilituleta. Sasa na tumerudi sasa. Kuna utaratibu gani wa kufika kule kilikohamia? Kwanza kimehamia kijiji gani?
Hapa kimehamia kijiji cha Kaunda Nkelewe.
Kaunda Nkerewe. Na hapa ni?
Hapa ni Kahunda Sentani sokoni.
Kahunda Sentani. Na tunaweza kufanya nini kupata kwenda kule ambako kimeenda?
Hapa tunaweza mkachukua usafiri wa boti mkazungushwa hadi pale kisiwani.
Na hapa boti zipo?
Hapa boti zipo, lakini zipo mitumbwi midogo midogo.
Ipi hiyo?
Ipo ni mitumbwi midogo ambayo inatumia kasia. Kwa hiyo mnaweza Ya, ni ile miko.
Kasia ni ile miko ya kufanya hivi? Hiyo kidogo pagumu mwanangu. Hiyo hamna. Hamna mingine ile nyenje?
Ipo, lakini sasa kupatikana kwake inakuwa ni vigumu kidogo.
Tutakwenda kuangalia hiyo kasia, lakini pia tutaangalia kama tutapata mtumbwi ambao una mashine. Tumekutana na bwana kaka hapa, yuko kwenye mavazi ya kazi kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Jafet Shabani.
Jafet, wewe ni mkazi wa hapa?
Mimi ni mkazi wa Lwezera, lakini vile vile kwa sasa hivi niko hapa kwa minajili ya kazi.
Okay. Kisiwa kilichokuwa hapa wewe una taarifa nacho na uliona nini?
Mimi kisiwa kilichoingia hapa na taarifa nacho na kushuhudia, nimeingia ndani ya kisiwa kile. Kile kitu ambacho nimeona labda ni miti na nyasi na ardhi ambayo yani ina chemchemi za maji.
Na hiyo miti ambayo ilikuwa kule tunasikia tumeambiwa kwamba watu walivamia na kuikata. Hili limekaaje?
Ni kweli watu baada ya kukiona kile kisiwa waliingia mle wakaanza kukata ile miti na kweli wamekata. Ndio hali halisia ambayo nimeiona, watu wameingia mle wakachanja kuni. Kisiwa kikabaki hivyo hivyo.
Na kisiwa sasa tunaambiwa kimeondoka. Kilipoelekea wewe unapajua?
Hapana.
Na kitu kama kile wengi wanasema ni mizimu, wengine wanasema ni maajabu. Wewe hilo unaliongeleaje?
Mimi hili nalizungumzia kuwa ni kando kando ya ziwa hii, yani yale ni mambo ambayo yanatokea, maana ule tunaita sisi ni rutende.
Rutende maana yake ni?
Rutende yani ni nyasi ambazo zinaota kando kando ya mwalo. Sasa baadaye wagi nafika sehemu zinakatika. Unaona zinaanza kutembea juu ya maji zenyewe.
Wewe uliwahi kuona kitu kama hicho?
Yeah.
Uliwahi kuona kabisa ardhi imehama ikatembea tangia umezaliwa hapa?
Ile sio ardhi, ukiingia mle sio ardhi ya kusema kwamba ardhi kama tunapokanyaga hapa. Unaona? Yaani pale kuna kitu kama tope ambazo yani zimegandamana zikafanana kama vile ardhi, maana hata kama unapoikanyaga inakuwa inatoa maji.
Okay. Basi umemsikia sasa, tuende tukajionee na macho yetu na sisi tujue ni ardhi au ni tope.
Kilikuwa maeneo haya kisiwa au kilikuwa wapi shoga?
Kilikuwa?
Kisiwa kilikuwa wapi?
Kilikuwa kwa maeneo ya Chang'ombe.
Chang'ombe ni wapi kutokea hapa?
Chang'ombe ni huku sehemu za huku hivi.
Na sasa kimeenda wapi?
Sasa hivi kimeelekea Kasheka.
Kasheka, Kashere, kila mtu ana lake. Mwanangu mzima mwanangu. Mambo? Uko poa? Endelea gawiza. Tupeleke basi. Ngapi? Mwanangu unaua.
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 Kwanza kuna maji tunakuwa tunamwaga hivi.
Yaani
kuna maji tunakuwa tunamwaga maji.
Mwanangu. Hela yote hiyo kwenda pale mwanangu unaua. Hapa tunakubaliana.
Ndio.
Punguza hapo hiyo 5,000 alafu twende zetu.
Haina shida.
Twende mwanangu.
Anjoni sasa kwanza.
Tunakwenda. Na tuko maeneo ambayo kisiwa kilipokuwa, ambacho wanasema ni kisiwa cha maajabu kilipokuwa, lakini kimehama. Tunakokwenda tunakwenda kutafuta kijiji ambacho kisiwa kimehamia. Mimi na wewe hatujui kama ni kisiwa kweli au kama ni magugu maji. Kwa hiyo ongozana nasi basi tukaone kama ni kisiwa au ni magugu maji. Maeneo haya tunapotoka panaitwa nini?
Kaunda.
Tunaenda maeneo ya Kaundo Kerewe, nikikadiria kama kilomita 5 hivi.
Ndio kisiwa kilipoenda, sio?
Ndio kipo.
Okay. Basi wengi wanasema kisiwa hiki kiitwe kisiwa cha maajabu, wengine wanasema kiitwe Eric Shigongo. Wewe Samuel, uliwahi kwenda kwenye kile kisiwa?
Ndio, nimeenda, lakini kwa bahati nzuri nimeshuhudia mambo maajabu sana.
Uliona nini?
Nimeona miti za ajabu pamoja na kuna aina ya mboga pia kama nyanya chungu.
Kimekuja na nyanya chungu?
Kimekuja nyanya chungu, ndio.
Ambazo zimeshaanza kuvunwa?
Zimeshaanza kuvuna. Watu unahisi wamezivuna, kwa sababu mimi kama siku ya pili yake ndo nilienda kuishuhudia.
Kwa hiyo wewe unafikiria hiki kisiwa kimetoka wapi? Chini ya maji au kimemeguka mahali labda kwenye mashamba? Unahisi kama kimetoka wapi?
Mimi ninavyohisi kisiwa hichi kimeguka kwenye kipande cha ardhi. Ya, imetembea kwenye maji.
Aha, na watu wanavyoenda pale si unaona ni hatari. Je, hakiwezi kisiwa hiki kikawa kimegawanyika tena watu wakapata hatari ya kuzama?
Hii kisiwa hakijagawanyika, lakini inatakiwa mtu anapoingia mle awe na tahadhari, kwa sababu huwezi kujua kule kimemeguka sehemu au vipi. Kwa hiyo awe na tahadhari.
Tuko katikati ya ziwa na hapa tunaambiwa ndio maeneo kisiwa kilipokuwa. Kisiwa kimeondoka hakikuacha hata gugumaji.
Unaona palivyo peupe kabisa hapo. Hapo yani hapo.
Oho. Kwa hiyo kimeenda na takataka zake zote.
Yaani hakijaacha hata kidogo, yani kimeondoka kama kilivyokuja.
Na kilikuwa katikati kidogo, kilikuwa pembezoni sana.
Kilikuwa katikati kidogo, sio pembezoni sana. Make kwenda pale hadi uende na mtumbwi.
Basi tumeambiwa kwamba kisiwa kilikuwa maeneo haya lakini kimeondoka, na kilikuwa maeneo haya ambayo tunapita, lakini hakijaacha hata gugumaji. Kimeondoka na majani yake na takataka zake zote. Twende tukajionee. Ninatamani sana kuona kwa macho yangu na sio kuhadithiwa kama ambavyo nimekuwa nikiona kwenye mitandao ya kijamii.
Anavua.
Anavua nini?
Samaki.
Da, kwa hali ile si ile ni hatari sana.
Sana.
Alafu akitoka nampa girlfriend, baby.
Ndio hivyo.
Kanunue simu. Anarudi tena, wanawake tutalaniwa. Mimi nimetetemeka niko humu. Yeye naona anataka kudumbukia kwenye ziwa, naenda narudi. Oh, wakati kisiwa hiki kimeibuka, walishakuja waandishi wa habari mbalimbali, sio?
Walishakuja.
Na walikuwa wanavuka kwenda kule?
Hapana, walikuwa wanakomea tu nchi kavu, wanaangalia kwa mbali.
Wanapiga picha wakiwa nchi kavu?
Wanapiga picha wakiwa nchi kavu.
Kwa nini walikuwa hawaingii mule?
Naona labda walikuwa wanahofia, yani labda wasiwasi, maana si unajua tu binadamu wanapenda sana kuishi.
Na mimi nirudi nini?
Hapana, usirudi.
Ai, hiki kitu kinatisha, kama una roho ngumu huwezi kwenda. Manake niambie ni kitu kinatembea juu ya maji. Huna uhakika kama kiko juu juu au kiko mpaka chini urefu gani. Wacha tukajionee. Ukizaliwa kijijini kuna vitu ambavyo huviogopi. Kama ambavyo mimi nimezaliwa kijijini, nimekwea miti, nimepanda milima. Juma, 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 unatupata? Juma, tumekaribia eneo la tukio na kuonea huruma mmekosa, nyie mmebaki, sisi tumekuja. Unajisikiaje kama hii utalii umeikosa leo?
Wengine sisi waoga wa mitumbwi aise, mtumbwi huo wa ubao aise nauogopa sana.
Hatujavuka na mwiko bana, tumevuka na mashine.
Sema yumbi yumbi eti.
Kuyumba inayumba kama kawa. Niko na watu hapa wanasema ni wataalamu wa kuogelea na wana uwezo wa kuniokoa kama nikizama. Unanishaurije? Nataka nitengeneze kiki mwanangu, nizame?
Nasema hivi, maandiko yanasema mjaribu Bwana wako.
Ya mtazamaji, huu ni utalii wa ndani na ndo tunakaribia. Kama unavyoona hapa kulia kwangu ndo kisiwa kinavyoonekana na tumekaribia karibia. Tutaangalia kama itafaa kuingia ndani tutaingia, lakini tukiona kwamba haifai ni maji, basi tutarudi tukiwa kwenye ngalawa hii ambayo imetuleta. Mbona nasikia hapa kama hapo hivyo kuna kitu nafanya Hapa sishuki mwanangu. Shukeni, mimi sishuki. Hamna. Tuko ndani ya kisiwa kwa sasa na tunatembea kama tuko ardhi kavu, I say. Ila mwenzangu nimeona kenge huku. Tangulieni mliwe nyie kwanza. Flora, una ujasiri wa namna gani wewe? Kwa hapa tuko katikati kabisa, lakini my dear, huu mti vipi? Mbona umekatwa sasa? Huu mti vipi kaka?
Hapa ninavyoona tayari kutakuwa na wale wanaitwa waganga. Watakuwa wameshatoa maganda kwa ajili ya kwenda kufanyia mambo yao.
Kwa hiyo ikachonga dawa.
Hapa ameenda kutengeneza dawa.
Kwa sababu ya kisiwa cha maajabu. Lakini pia naona kama walikuja na chakula, kuna msosi pale, samaki au?
Hapa nahisi kama hapo ni watakuwa ni wadudu.
Samaki huyo sangara mwanangu kabisa. Ana karoti. Ya mtazamaji, niko kati kati ya kisiwa. Lakini mimi naomba tu niseme ukweli. Hapa chini kwenye kisiwa tunakotembea kuna unyevunyevu wa maji. Kwa hiyo nadhani kwa wale ambao walikuwa wanasema kwamba unaweza kujenga nyumba, unaweza kulima mboga, hilo lilikuwa chumvi tu. Kwa sababu tumetembea takriban, tumezunguka kisiwa hiki zaidi ya kilomita 1 na kitu. Tumetembea sana. Na hapa tulipofika ndo tuko katikati kabisa. Na huu mti ni mti ambao chini umechongwa maganda, lakini pia umekatwa majani. Nadhani ni imani sasa za mababu zetu. Lakini kwa mimi ninavyoona, hii ni ardhi au ni sehemu imemeguka kutoka ziwani na inahama kwenda sehemu nyingine. Lakini kwa sababu pia ni utalii, na sisi tumefika, tumejionea na tumejidhihirishia kwamba ni eneo ambalo lina unyevunyevu chini na halina ardhi kavu kama ambavyo tumezoea kwenye visiwa vingine. Kinachosemekana ni kisiwa, kwa tulichoona sisi hiki sio kisiwa, bali ni kama magugu maji yanavyohama yanahamia upande mwingine. Sema tofauti tu ni kwamba hili ni eneo ambalo ni kubwa sana kiasi kwamba unaweza ukatembea, lakini unapotembea chini kuna maji maji. Tumetembea sana, lakini chini kuna maji maji na hakuna ardhi ambayo unaweza ukajenga, unaweza ukalima kama ambavyo tulikuwa tunasikia kwenye mitandao ya kijamii kwamba kisiwa kile unaweza kujenga, unaweza kulima. Hapana. Mimi mwenyewe nilikuwa natembea nasikia kabisa na hang kwenye maji. Kwa hiyo mimi tu ningetoa rai, nadhani uongozi wa maeneo haya na kule kinakoendelea kwenda wangepiga marufuku kabisa watu kuingia humo, kwa sababu inaweza ikagawanyika na tukapoteza watu wetu wema wa Tanzania ambao hawaelewi. Kwa sababu Watanzania tunakwenda na mkumbo, tunaambiwa kwamba kwa walikuwa wanaingia zaidi ya watu 200. Ni hatari kubwa sana.
Kwa jina najulikana Matokeo Bahati Kwilizira. Mimi ni mwenyekiti wa kitongoji mazingira haya. Hiki kina hamahama, sio kisiwa. Hili ni gugu tu linakuwa linahama, na kuna mkuu wa kituo amekuja hapa akazuia watu wasiende mle kwenye hili gugu. Linaweza likaleta madhara baadaye watu ikawa ni shida. Kwa maana hiyo na mimi nimejaribu kuweka matangazo pia. Leo hii ndo nimeambiwa kwamba wewe kuna watu kule, nilikuwa sijajua kwamba mmefika nyinyi. Ndio maana ndio.
Okay. Sisi tulikwenda sehemu ambayo wanaposema kilikuwa. Kwa hiyo tulipofika pale tukaambiwa kimehama, lakini tunaweza kukodi mtumbwi tukaenda kilipokuwa. Lakini kama kweli mmeshaweka onyo la watu kuingia humo, nadhani ni sawa kabisa.
Sawa kabisa. Na mimi mpaka sasa ulinzi upo wa kutosha kwa ajili ya kutoingia mle, sababu linaweza likaleta ajali. Naomba tu asante kwa kutufikia, na wewe nadhani umejionea. Kwa sababu watu walikuwa wanavumisha mambo mengine, mara kuna nyumba, mara kuna hiki,
Mara kuna migomba.
mara migomba, mara ndizi. Tujiridhishe zaidi.
Huyu ni mwenyekiti anayejua kazi yake na ninawashukuru sana, lakini mimi pia niliyeingia humo nimedumbukia mpaka nimevua viatu. Niliambiwa ni pakavu, unaweza kulima nyanya, unaweza kulima mchicha, unaweza kujenga. Hakika ukifata maneno ya watu unaweza kupotea. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo kutoka Mwanza mpaka hapa ambapo tupo, tumeweza kujidhihirishia na kuamini kwamba hiki sio kisiwa bali ni magugu. Shukran, endelea nasi.